Ali, unauzungumziaje mchezo wa leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekuwa nzuri. Tumepata ushindi point 3, magoli 5 na clean sheet nyingine kwa Jigi Msheri. Ni jambo zuri kwa klabu yetu ya Young Africans, jambo zuri kwa technical bench kwa sababu yale ambayo wanayakusudia kuyafanikisha kwenye timu tunaona progress yake. Hatujafika bado 100% ya ubora wetu, lakini tunasogea kuelekea kwenye huo ubora wa 100% inshallah.
Kabla ya Ramovic kufika ilikuwa mbali kidogo kufikia magoli 31. Sasa hivi Yanga ina magoli 31 ya kufunga. Unazungumziaje Yanga kuwa na uwezo mkubwa wa kufunga magoli mengi katika michezo hii?
Sio tu uwezo mkubwa wa kufunga, lakini pia hatuconcede magoli. Tuna mechi mfululizo hapa hatuja concede goli lolote, lakini mechi ya tatu leo mfululizo hatuja concede goli. Kwa hiyo sisi tunaangalia mpira kitaalam kwenye kufunga na kuzuia, balance ya timu inakwenda vizuri. Bado kuna hatujakuwa kwenye fomu yetu kwa dakika 90, tumekuwa na on and off, shika mchezo baadaye tunauachia mchezo, shika mchezo tunauachia. Kwa mwalimu anavyoendelea kufanya mazoezi na timu, maana yake kuna siku itakuja tutakuwa tuna nyakati bora, pengine kwa dakika 80, 85 tukiwa bora kwenye pitch. Kwa hiyo tunavyozidi kusogea, tunafunga magoli mengi, timu hairuhusu magoli, jambo zuri. Mimi sitaki kuzungumza sana watu ambao walikuwa wanamzungumzia Ramovic, kozi alikuwa maoni yao, sina haja ya kubishana nao. Mimi nilikuwa ni part ya uongozi, decision inafanyika na uongozi. Kazi yetu ilikuwa ni kuamini hayo maamuzi, tulikuwa tunajua quality ya walimu tunamleta, wapi tulikwama na nini tufanye turudi katika ubora, na ndio njia tunaanza kuiona sasa. Kwa hiyo haya yote yaliyofanyika, kilele chake cha mafanikio ni Yanga itwae ubingwa wa ligi, itwae ubingwa wa CRDB Federation, na twende kwenye hatua ya makundi hapa tufuzu, twende hatua ya robo finali.
Miongoni mwa mafanikio ya Yanga ni namna ambavyo Yanga inacheza. Yanga inacheza zaidi kwenye eneo la timu pinzani kuliko eneo lake. Hii mnaizungumziaje? Mnahudhuria mazoezi na mnamuona kocha kwa ukaribu zaidi.
Hiyo sasa ndio gusa achia twende kwao. Hiyo uliyosema ndio hiyo, gusa achia twende kwao. Yaani sasa hivi hatutaki zile nare nare, kucheza cheza nao visigino kupanda, hatutaki. Mpira unalengwa na matokeo, objective football, kama ambavyo unaona Liverpool wanafanya. Sisi tunakwenda kutafuta matokeo. Entertainment kubwa kwenye football sio kisigino wala kanzu, hiyo zinakuja baadaye, lakini entertainment kubwa kwenye football ni ushindi. Pata magoli mengi, pata ushindi, baadaye watu wanaingia. Wote hawa sasa hizi ukiwauliza mashabiki wa Young Africans kitu gani mnakumbuka leo, watakwambia ni mkono. Hata nitakwambia sio pasi, sio kisigino, hapana, utaambiwa ni mkono, mnara umesimama leo. Kwa hiyo ni jambo zuri, na niwaambie mashabiki wa Young Africans tuendelee kuwa pamoja. Mechi ya Mazembe inakuja. Hii mechi ni vita, ni vita kubwa kabisa, kwa sababu ni do or die. Ile gusa achia twende kwao inabidi ikafanye kazi kwa 100%. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Young Africans sana, tunahitajika Benjamin Mkapa siku ya tarehe 4, kwa sababu siku hiyo ndio siku ya maamuzi ya klabu yetu kwenye Champions.
Mnakwenda kwenye mchezo na TP Mazembe, Pacome Zouzoua kiwango chake kinaonekana kurejea kwa hali ya juu zaidi. Unazungumziaje hili pia?
Profesa, maana tuna profesa wawili sasa. Tuna Profesa Pacome na tuna Profesa Mtenje Albaba. Profesa Pacome kaondoka akiwa man of the match, Profesa Mtenje kachukua chuma 5. Profesa Pacome fomu yake ilikuwa inaathiriwa na fitness. Alikuwa anatakiwa afike kwenye fitness fulani alafu fomu yake iweze kuonekana. Alhamdulillah amekuja hapa Adnan, fitness coach wa viwango kabisa, amekuja Ramovic, amempush Pacome, amerudi kwenye fitness yake, na haya ndo matunda. Hata uwe na ubora kiasi gani mchezaji, kama hauko fit hauwezi kuonyesha ubora wako, kwa sababu football inacheza na watu wanaokimbia. Kwa hiyo the more unakimbia ndio the more unakuwa na madhara kwenye mechi. Pacome anarudi na tunaamini mechi Mazembe itakumbuka.
Neno la mwisho kwa wananchi.
Tunawapenda, Mwenyezi Mungu ametujalia mwaka 2024 tumekuwa poa, mlikuwa mafanikio. Wale wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu ziweke roho zao mahala pema peponi, na sisi ambao tumebaki, Mungu atujalie afya njema, uhai, tumalize mwaka salama, alafu tufungue mwaka na tukutane Benjamin Mkapa tarehe 4 kwenye sherehe nyingine za mwaka mpya za kufungua mwaka na gusa achia twende kwa.
Hii itakuwa siku ya nani?
Hii ni siku ya Chasambi.